Tumzungumzie Traore na sakata lake na yule jenerali wa Kimarekani Langley ambaye anataka Traore aondoke Burkina Faso.
Eh. Ndiyo. Mm.
Anasema Traore ni mwizi.
Ha.
Sasa swali la kwanza umeniuliza kwa nini Traore amekataa mwaliko wa Marekani kwenda Kenya.
Mhm. Yes. Ehe.
Marekani kwanza wana kikosi chao hapa Afrika kinaitwa AFRICOM, ambacho ni kikosi maalum cha kulinda amani Afrika kwenye nchi ambazo zinasumbuliwa na ugaidi, ambapo Burkina Faso ni mojawapo.
Mm. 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 Mhm.
Burkina Faso ni moja kati ya nchi ambazo zinasumbuliwa sana na mambo ya kigaidi. Sasa walikuwa wanafanya kikao chao Kenya.
Mm.
Kwa nini Kenya? Kenya ni moja kati ya nchi za Afrika Mashariki ambazo zina mahusiano mazuri sana na Marekani tangu enzi na enzi.
Mm. Okay.
Yaani kwa ufupi, lastiboni wa Afrika Mashariki katika nchi ya Marekani ni Kenya.
Mhm.
Kenya afu Rwanda.
Mm.
Na ndio maana utaona hata makao makuu mengi ya taasisi na mashirika mbalimbali ambayo yanafadhiliwa na Marekani yako Nairobi.
Yapo. Okay.
Ni kwa sababu sisi wakati wa Nyerere tulichagua ujamaa. Kuna wakati tulienda China, Urusi, Cuba.
Mm. Mm. Mm.
Tukagombana na kina Marekani na Uingereza. Kwa Kenya wakachukua advantage hiyo wakawa vizuri. Na ndio maana sisi siku zote tuna siasa za kimataifa za mrengo wa kati.
Mm.
Hatuegemei magharibi kwa Marekani wala mashariki kwa Urusi.
Mm.
Tumesimama katikati. Kenya hajasimama katikati.
Mm.
Yeye ndiye anaegemea magharibi kwa Marekani.
Eh. Mhm.
Kwa hiyo kwa nini mkutano huu umefanyika kwanza Kenya? Kenya ni nchi muhimu kwa Marekani kama ambavyo nimekuambia.
Mhm.
Sasa anayeongoza mkutano ndio jenerali nani? Ben, tuletee hapo kwanza watu wamuone tunayemzungumzia.
Tumuone General.
Tuletee Jenerali Michael Langley. Umemwona mwamba huyu?
Hey.
Huyu jamaa mpendi Traore huyu.
Huyu anaonekana.
Mpendi Traore. Traore nani ukimwangalia ngozi yake.
Hey.
Watu wana mind sana kwenye mitandao sababu ni Mwafrika kama sisi. Sasa anamchukiaje Traore?
Kwa nini? Eh.
Inakuwaje?
I say.
Sasa jamaa kaenda kikao Kenya asivyo na aibu.
Mm.
Akamwalika Traore, akamwambia Traore na wewe njoo uhudhurie.
Ha.
Akati juzi ametoka kusema Traore hafai kuongoza Burkina Faso kwa sababu anatumia utajiri wa Burkina Faso kuwaibia wananchi wa Burkina Faso. Ndio yale maandamano uliyoyaona watu mbalimbali sehemu mbalimbali za dunia wakaandamana ili kumuunga mkono Ibrahim Traore.
Mhm. Eh, eh.
Uliona Nigeria, uliona Burkina Faso pale pale, Italia, Morocco.
Mm.
Sasa huyu bwana ametoka kumkandia Traore hafai na nini, alafu mtu huyo huyo ambaye ametoka kusema vibaya, baada ya wiki mbili anakualika kwenye mkutano kwamba hebu njoo uhudhurie huu mkutano wa ulinzi.
Mm. Njoo. Ha.
Traore, unajua sasa walipeleka mwaliko wa Ouagadougou.
We.
Ouagadougou ni mji mkuu wa Burkina Faso.
Mm.
Traore hajajibu mpaka leo.
Kwamba sitaki masnitch.
Hajajibu na barua ilimfikia. Hajajibu chochote, lakini kimya nalo jibu hajatokea.
Eh. Eh.
Alimpelekea Traore barua ya mwaliko kualika nchi ya Burkina Faso ishiriki, lakini hakujibu chochote Traore.
Mm.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba sitaki mazoea, usinizoe, kacheze unapochezaga, hata ukioga hatuendi mjini.
Mm. Chezaga. He.
Ndicho chamwambia Traore kwamba wewe hata ukioga uendi mjini na mimi mjini naenda mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mahusiano ni mabaya sana kati ya Marekani na Burkina Faso, na ndio maana unaona juzi Traore alikuwa Urusi akafanya interview na Putin, akamwambia Putin nchi za mabeberu ndo zinadhamini makundi yetu ya kigaidi, haya makundi ya kigaidi ambayo yanatushambulia sisi, kwa hiyo tutashinda tu.
Na. Uh-huh. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Traore anaamini hata nchi yake zinasumbuliwa na ugaidi katika baadhi ya maeneo, anaamini nchi za magharibi, labda Marekani, Ufaransa na washirika wake ndio ambao wanadhamini vikundi vya ugaidi.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hakuna hali ya kuaminiana hata kwa 1% kati ya Marekani na Burkina Faso au Marekani na Traore.
Mm. Mm.
Na ndio maana amealikwa lakini hakwenda.
Ameshindwa kuhudhuria.
Lakini pia unaona, unajua kiasilia Burkina Faso ni koloni la Ufaransa.
Mm.
Sasa lile koloni la Ufaransa, Mfaransa ndio huyo Marekani sababu ndio baba yao. Sasa hivi wana shift kutoka Ufaransa kwenda Urusi na China.
Mhm.
Kwa hiyo Mfaransa ana mind, anachukia, kichukia anaenda kumwambia baba yake Marekani, mimi napoteza makoloni yangu.
Mhm.
Na Burkina Faso ni moja kati ya nchi za Afrika ambazo zinazalisha dhahabu kwa wingi.
Mm.
Wapo top 5 wao.
Okay.
Na mimi nasema kila siku hapa, hii dunia jinsi sasa hivi ilivyokaa, Ukitaka nchi yako iwe bora kiuchumi lazima uwe na dhahabu nyingi.
Mhm.
Kwamba jamaa alialikwa Kenya kwenye kikao akakataa, kwa sababu nimekuambia hakuna hali ya kuaminiana kati ya Traore na Marekani.
Mm. Mm. Na Marekani.
Na uliona maandamano mengi sana yaliyotokea Afrika, watu wakimuunga mkono Traore ni kwa sababu ya kauli ambayo alitoa Langley kwamba alisema Traore ni mwizi, anaibia Burkina Faso dhahabu kwa maslahi yake.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini watu wengi walimkataa kwa sababu huyu Traore tangu ameingia madarakani Burkina Faso, elimu imekuwa rahisi, kajengea nyumba maskini, barabara zinajengwa, kanunua mbolea, matrekta, maisha imekuwa nafuu kwa kiasi fulani.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo wa Marekani wanamchukia pengine kwa sababu amedhibiti maslahi yao ambao walikuwa wanayapata mwanzo.
Mbona kama Mhm. Yao.
Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba hakujibu barua ambayo alialikwa na Marekani kwenda Kenya kuhudhuria, na mpaka sasa hivi hajajibu.
Mm.
Na hata kwenye huyu Michael Langley ambaye yupo kulia mwa TV yako alifanya interview na kituo cha Citizen TV cha Kenya, akaulizwa kuhusiana na Traore.
Mm.
Alitoa majibu tata sana. Jibu lake la kwanza alikiri kwamba walikuwa na mpango wa kutaka kupambana na Traore, ila sasa hivi wameahirisha huo mpango kwa sababu wanaamini Burkina Faso ni nchi huru ambayo ina uwezo wa kujisimamia yenyewe.
Mm. Mhm. Mm.
Na alipoulizwa kwamba yule dada ambaye alikuwa anamuhoji mwandishi wa habari wa Citizen TV alimuuliza vipi mlimwalika Ibrahim Traore, akasema tulimwalika, lakini hakujibu
Mm. Chochote.
chochote. Sasa aliulizwa lengo lenu la kumsumbua Traore na kwenda Burkina Faso nini?
Mm.
Akajibu akasema hivi, lengo letu la kwenda Burkina Faso ilikuwa kusaidia kuiokoa nchi kutokana na utawala wa kijeshi na kurejesha utawala wa watu wake wa kiraia.
Mm.
Kwa hiyo hawa walikuwa na mpango wa kwenda kumtoa Traore, lakini sasa hivi wameahirisha kwa sababu wanasema kila nchi ina uhuru wa kujiamulia mambo yake.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini hapa kikubwa kuna mambo mawili ambayo yanasababisha hii vita yote tukienda kuimalizia FBI.
Mm. Mm.
Cha kwanza ni dhahabu na cha pili ni nguvu ya ushawishi.
Mm. Mhm.
Nitayafafanua.
Okay.
Dhahabu, ukigugo sasa hivi Kamila, ukiangalia nchi ambazo zina dhahabu nyingi duniani, sio nchi ambazo zina migodi mingi ya dhahabu duniani.
Mhm.
Faransa ipo kwenye top 5, moja ya nchi yenye dhahabu nyingi duniani, lakini yana migodi mingi ya dhahabu.
Mhm.
Ndio hizo dhahabu alikuwa anazitoa nchi za Afrika Magharibi.
Okay.
Sasa Traore amedhibiti, afu anashirikiana na Urusi na China.
Mm.
Ili ulinde uchumi wa nchi yoyote Kamila katika hii dunia, lazima uwe na dhahabu nyingi.
Mm.
Dhahabu ni mbadala wa hela, na hii haijaanzia karne hii, tangu enzi za mitume dhahabu zilikuwa zinatumika kama hela.
Okay. Mhm.
Dhahabu ndo madini yenye thamani kuliko madini mengi. Mtu asikwambie sijui Tanzanite nini, uongo.
Mm.
Dhahabu, bila dhahabu hakuna umeme, nakupa hiyo.
Mm. Eh?
Bila dhahabu mimi na wewe tuko hewani hapa, hamna umeme bila dhahabu.
Ai. Mhm.
Chochote kifaa cha umeme unachokiona kina dhahabu ndani yake, ikiwemo simu.
Mhm.
Yaani dunia ingekuwa ina dhahabu nyingi, tungekuwa tunapitisha umeme mkubwa zaidi kuliko. Hujawahi kujiuliza kwa nini nyaya nyingi za umeme zina rangi kama ya dhahabu?
Eh.
Ila ni madini kidogo ya dhahabu yanawekwa. Umeme unapita vizuri sana kwenye dhahabu, inarahisisha umeme kufanya kazi kwa haraka.
Mm.
Ndege, vifaa vya kwenda angani, vyote lazima viwe na dhahabu ili viende.
Mm. Okay.
Simu yako hiyo hapo ina dhahabu.
Mm.
Usione wale jamaa, mimi na mwanangu tunaenda tumuone siku moja Ijumaa, ana chumba kama hichi, kajaza na nili mashine za simu tu, kila siku anakangua anaweka, anakangua anaweka.
Mm.
Unajua wale watu wanapita mtaani wanasema tunanunua simu mbovu, hawana hata shida na vifaa.
Vyuma chakavu. Eh.
Kuna dhahabu pale wanaikangua wanaweka, baadaye wanakusanya hata miaka miwili mitatu ndo anaenda kuuza.
Ai.
Kwa hiyo mimi na mwanangu ana kama chumba kama hichi, ana masimu yamejaa hivi mengi, kazi yake ni kukangua tu ile dhahabu.
Okay. Ana malengo na mkakati.
Kwa hiyo bila dhahabu hakuna maisha.
Okay. Mm.
Dhahabu ni madini ambayo yanatumika kwenye vitu vingi mno katika mataifa makubwa.
Mhm.
Na ndio maana unaona Marekani na Ufaransa hawataki kabisa Traore aendelee kuwepo madarakani ama ashirikiane. Kuna jambo utakuniambia?
Ah, tuendelee. Kuna namna nawasiliana.
Mimi nakusikiliza mama mjengo. Lakini tunakaribia kumaliza.
Tumalize tu, tuhitimishe.
Cha kwanza dhahabu, cha pili ndio hiyo nguvu ya ushawishi.
Mm. Mm.
Marekani na Ufaransa na Magharibi, ukiangalia unaona sehemu za Afrika Magharibi hivi sasa wamegeukia mashariki badala ya magharibi.
Mm.
Mashariki ndio kina China, kwa maana ya kwamba tunaita ukanda wa Sahel, Ufaransa, Mali, Niger, wanaonekana nchi zimechukuliwa na wanajeshi, afu wanajeshi wenyewe wanaonekana wanaipenda Urusi na China kwa sababu wanawasupport.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Eh.
Kwa Marekani pia na Ufaransa wana hofu nguvu ya ushawishi itaenea sana Afrika ya China na Urusi, kitu ambacho hawataki, kwa sababu Afrika wamezoea kama ni bara lao na wana ushawishi mkubwa kuliko China na Urusi.
Mhm.
Lakini hivi sasa China na Urusi wanaonekana kuchukua zaidi ushawishi kuliko hao. Kwa hiyo lazima wapambane. Kwa hapa vita ni hizi, ushawishi na dhahabu.
Mm. Mbili. Ah.
Bongo, nyumbani kwanza.